Kwa nini? Asitokee mtu yoyote aseme kwa nini. Hii ndiyo riziki iliyopatikana. Mwenyekiti, namkabidhi nani? Namkabidhi mwenyekiti.
Zitosha jana makaratasi hayo.
Hiyo ndio shilingi hizi hapa, ndio shilingi 730,500 ambazo ninaikabidhi ofisi ya mtaa kwa ajili ya harakati za mtaa. Naomba nimkabidhi mwenyekiti 700,000 na shilingi 30,500. Baada ya kukabidhi fedha hizi, najua kuna vitu vimeletwa hapa kwa ajili ya mnada. Kama kawaida, tunatakiwa tufanye mnada, na fikra kuhusu ofisi kutokana na umuhimu wake kama ofisi. Nitapokaa kesho na baraza la mashehe na halmashauri kesho kutwa, tutazungumzia utaratibu wa namna ofisi hii tutaifanyia utaratibu wa haraka iweze kukamilika kwa ajili ya utekelezaji wa mambo mbalimbali. Tutapokamilisha ofisi, tutahitaji sasa kueleza viongozi kuanzia waumini matatizo. Ofisi itatakiwa ionekane inafanya nini, inafanya kazi. Sio katibu analazimika kuja ofisini kwa sababu kuna mkatikiwa amepoteza sijui tiketi yake na mzigo wake huko stendi, anakuja hapa kwa ajili ya kuchangiwa, ndio aje katibu aje aingie ofisini kwa ajili ya kuandika barua ya kumpa huyo mtu kutembea msikitini kudai kutafuta shilingi 10,000 20,000 ya nauli. Tunahitaji ofisi ifanye kazi, na namna ofisi ifanye kazi kwa mujibu wa katiba. Kila msikiti una baraza la wazee. Malengo la wazee wale katika msikiti ni usuluhishi. Wanapokaa kujadili, tutawaambia Waislamu wote kwamba matatizo yote ya Muislamu na Muislamu, Muislamu na jirani yake, Muislamu na mtoto wake na babu yake na mke wake, yakitokea hayo, ili ofisi yetu ionekane inafanya kazi, lazima tufahamu masala haya yapelekwe wapi? Ofisini, yasikilizwe kwa mujibu wa Qur'ani na nini na Sunna, upatikane utatuzi, kusuluhisha magomvi na migogoro mbalimbali.